Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo tuko katika sifa ingine ya Mola ambayo tutaulizana inayosema hal lahu irada wa hal yakunu shay'un biduni qada'i. Je, Mola anakutaka? Na je, kinawezekana kuwa kitu dunia hii pasi na kutaka kwake? Naam, tunasema ndiyo, Mola anakutaka, na tunasema la, hakuna kitu ambacho kwamba kinawezekana hapa duniani bila kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe vile ulivyo ndio Mola alivyotaka. Kila mtu sehemu ambayo kwamba yuko na ango ambayo kwamba yumo, hivyo ndo Mola alivyokupangia, na si wewe atulijipangia, na si kwamba wewe ndo ulivyotaka. La, hiyo ni irada ya Allah. Katika hadithi al-Qudsi Mola atuambia, ya abd turid wa ana urid wama yakunu illa ma urid. Mola anasema ya abd turid wa ana urid, e mja wangu wataka na mimi nataka, wama yakunu illa ma urid, na haliwezi kuwa isipokuwa nalolitaka. Bimaana Mola tayari ana irada. Wewe waweza ukawa kiongozi sehemu, lakini si kila unalolitaka watu watakufata, kwa sababu wewe hujimiliki, wewe huwezi kujisimamia, wewe ni kiumbe, unahitaji msaada kwa kiumbe mwenzako ndio pate kuendesha mambo yako. Kwa Mola hakuna. Ndio tapata irada ya Mola subhanahu wa ta'ala, akitaka jambo linakuwa pasi na kushauriana na mtu, pasi na kushirikiana na mtu, pasi na kuwaza. Madamu amelitaka yeye, basi khalas linakuwa. Bimaana ana irada. Wa annahu ta'ala muridun lilkainati mudabbir lilhadithat. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenye kutaka kwa viumbe vyake. Akitaka atakupa ilmu, akitaka atakufanya jahil, akitaka atakufanya tajiri, akitaka atakufanya fukara, akitaka atakufanya maskini, akitaka atakufanya namna vyovyote anavyotaka Allah. Na akifanya irada, usifikiria mairada yake ikawa ina makosa, la. Nabii Allah Musa alayhi salam, siku moja katika kisa maarufu, alienda baharini akapata kuna vijana wanaogelea na kuna baadhi ya vijana wako pembeni ni vipofu, hawafurahii kama vijana wenzao. Musa alayhi salam akamlalamikia Mola, akamwambia ya Rab, kwa nini usiwape macho hawa pia wakaona wakaenda wakafurahi na vijana wenzao? Mola akamwambia Musa, hujui Musa hawa kwa nini mafanya hivyo? Mimi nimetaka wawe hivyo kwa sababu najua. Musa akamwomba, ya Rabbi, naomba basi uwape macho. Mola akawapa macho, wakaona. Walipoona haraka haraka pia na wakaingia baharini. Angalia sasa madhara yao. Walipoingia baharini wakaanza kuwazamisha wenzao ndani ya bahari, wenzao wakawa wanaanza kufa. Basi pale pale Musa haraka akamwomba dua, ya Rab, wafanye vipofu tena hawa watu. Akamwambia, unaona ni masaa tu hawa, ni madakika tu ni mapa macho. Je, wangekuwa nayo kabla ya hapo wangekuwa wamefanya madhara mangapi? Mola ametaka hivyo, anajua kwa nini. Sawa. Na je, leza likawa jambo pasi na irada yake? Wa annahu la yakunu kainun min khairin au sharrin au naf'in au dhurrin illa biqadaihi, hakuna chenye kukua chochote hapa duniani hakiwi chenye kukua min khairin, imma kiwe ni cha khairi, au sharrin, imma kiwe ni cha shari, au naf'in, imma kiwe cha manufaa, au dhurrin, au kiwe cha madhara, illa biqadaihi, hivyo vyote kukua paka atake yeye, paka pitishe yeye hukumu, wa mashiatihi, na kutaka kwake. Na utapata ukisema jambo paka useme insha Allah, bimaana yeye ndio wa mwisho, akitaka Mola.
Haliwezi kuwa paka atake yeye. Bana, kesho tutakutana insha Allah, takupa mapeni yako bana insha Allah. Sukate tu simu sawa sawa, unajua utafika kesho ama ajua atakupa pesa. Sema insha Allah, ili ukisema insha Allah Mola atamjaza yule bwana mahaba kukutana na wewe na wasiwasi na kumtilia hamu. Kuna bwana umempa ahadi ya kukutana na yeye, maadamu umesema insha Allah na Mola akataka, basi mtakutana, iwe ni khairi, iwe ni shari, iwe ni madhara. Fama shaa kana, anayoyataka yanakuwa. Anayoyataka Mola yanakuwa. Alitaka Maryam awe na mwana, kawa naye. Na wewe akitaka sasa hivi ufe, akuchukui madakika na wala ushauriani, si mawaziri hana. Waman lam yasha lam yakun, na jambo ambalo halitaki haliwezi kuwa. Kisha mwisho tauhidi inatuambia walau ijtamaa alkhalqu kulluhum, law watakusanyika viumbe vyote, ala an yuharriku fil wujudi dharra, Allah, watingishe dhara, tembe ndogo kabisa, ama waiumbe iwe patikane, duna iradati, pasi na kutaka Allah, la ajizu anhu, wangeshindwa. Bimaana paka Mola atake, paka Mola apende, ndo jambo liwe. Katika hadith iliyoko katika kitabu cha 40 an-Nawawi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat, mimi nakufundisha wewe vilma. Miongoni mwa vilma alimwambia, lau atakusanyika watu wakudhuru wewe pasi Mola na kutaka, hayo madhara hayawezi kufanyaje kufikia wewe. Kusanya mabingwa wa uchawi, yani ni wachawi hawa, ni wachawi wa hali ya juu wakuroge wewe, bila Mola kutaka uchawi hawezi kukupata. Akamwambia, na lau watakusanyika watu wa manfaa, wakunufaishe wewe, wakulinde wewe, wakutajirishe wewe, pasi na kutaka kwa Allah, hata wakakusanyika mabilionea wa ulimwengu huu wakupe mali zao na makampuni yao ili utajirike, maadamu Mola hajakuandikia hilo jambo, hajataka kwako hilo jambo, utabakia kuwa fukara, utabakia kuwa maskini. Lakini kama amekuandikia pia linakuwa. Kwa hivyo Mola ana irada na haiwezekani kuwa jambo lolote hapa duniani pasi na qadhaa yake, pasi na mashaa yake. Tutakomea hapa insha Allah. Billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.